لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه الهادي إلى طريق سوي، صلى الله وسلم وعلى آله وصحابته الكرام. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. Ndugu zangu katika imani, inakuwaje shirika la afya duniani unaweza ukalitii wewe kama wewe, Rasulullah huwezi kumtii? Hii ni hatari. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, katika Suratul Baqara. Wapo baadhi ya wanadamu wanawafanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kuwafata kila kitu, wanawapenda kama wanavyompenda Mungu. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mambo mengi sana, lakini leo shirika la afya duniani na madaktari, kwa sababu wamevaa vikoti vyeupe, wana vipimo hapa, wana tai, mikia ya mbuzi au ng'ombe, tunawaona ni watu muhimu sana kuwasikiliza kuliko kumfuata Rasulullah. Waislamu mmefeli. Waislamu tumefundishwa tunapolala tulalie ubavu wa kulia, na madaktari wanalithibitisha hili. Kwa nini ubavu wa kulia? Ubavu wa kushoto ni hatari kwa afya yako, ni hatari sana. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alishatuambia mapema, kabla hawajakuwepo wavatai, kabla shirika la afya halijaanza. UN, Umoja wa Mataifa, wameanza mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. Leo mnawekewa mambo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ataita madja'aka, Muislamu ukitaka kulala, fatawadda wudu'aka lis-salah, tawadha udhu wako kama unataka kusali. Thumma ittaji ala shiqqika al-ayman, kisha lalia ubavu wako wa kulia. Rawahu al-Bukhari fi kitab ad-da'awat, babu ma yaqulu idha nama wa babu idha bata tahiran wa babu an-nawm ala shiqqi al-ayman, hadithi ya 93 94. Wa Muslim fi kitab adh-dhikri wad-du'a, babu ma yaqulu inda an-nawm wa akhdhu al-madya, hadithi ya 2710. Hapa Mtume ametufundisha kwa mlivyo Waislamu, mnavyowafata wanadamu. Shirika la afya duniani wakitoa tangazo hili kwamba kulalia ubavu wa kushoto ni hatari, wote mtalalia ubavu wa kulia. Mmefeli. Hii mmefeli. Na makafiri wataendelea kututawala mpaka watulishe pilipili hoho, watatuambia kwamba hii inaleta afya. Jambo lingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, ndugu zangu, Muislamu anapotaka kulala ni sunna aoshe mikono yake miwili. Leo wanatuambia tuoshe mikono before you are going to a bed. Osha mikono yako kabla hujaenda kitandani, tena kwa sanitizer.
Unafundishwa na mtu ambaye hajafanya khitani. Mijitu ambao haijui tahara ndio tunaifanya ya maana. Watu ambao hawajui kuoga janaba tahara, leo mnawasikiliza kuliko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mmefeli. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Hurairah qal qala sallallahu alayhi wasallam, man nama. Muislamu hakusema, Mtume hakusema man kwamba Muislamu, amesema man, yeyote yule nama, atakayelala, wa fi yadihi ghamarun, na mkononi mwake kuna shombo au kuna kitu kibaya, walam yaghsiluhu, hakuosha mikono yake, fa asabahu shay'un, akapatwa na maradhi, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu yoyote isipokuwa mwenyewe. Rawahu al-Bukhari. Nakuulizeni Waislamu, kama wazungu wanasema haya, mtanawa mnawi na mtanawa na mnanawa mpaka leo, kwa nini hamumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam? Muislamu amefundishwa anawe kabla hajalala. Muislamu amefundishwa anawe kabla ya kula. Muislamu amefundishwa anapotoka chooni aoshe mikono. Haya Muhammad alishafundisha, mpo wapi? Nikiyasema mimi shekhe, mwambie mashehe nao bana wakitoa mawaidha wanakuwa wakali wakali sana. Kwani nikubembeleze? Kwani wewe kwangu wewe nani? Umenipa pumzi wewe? Umenileta duniani? Nasema analolitaka Mungu, simridhishi mtu duniani mpaka nchi hii. Hakuna aliyenipa uhai ni Allah. Hakuna aliyenileta duniani ni Allah. Atakayeniondoa duniani ni Allah, sio wewe. Sana wewe utamind, utafanya figisu figisu, unaweza ukanitafutia chochote, lakini my friend, one day na wewe utaondoka. Wako wapi watu walioua? Wako wapi watu walioua? Wako wapi watu waliojifanya jeuri? Wako wapi watu ambao wamedhulumu mali za watu miaka 200 iliyopita mpaka leo, na wengine wamekufa? Utakufa kifo kibaya. Ondoka duniani, kaulizwe yako. Muislamu anatakiwa kabla ya kulala aoshe mikono. Hadithi katika Sahih Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tunapotaka kulala tufunge milango, tufunike vyombo. Muhammad amesema haya, na uhakika shirika la afya wakisema mtafunika nyinyi because mmefeli. Uislamu sura ya 40 aya 44, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mtayakumbuka haya ninayoyasema, mtakuja kuyaona ukweli wake. Haya ninayokuambieni, wa ufawwidhu amri ila Allah, nakabidhi wajibu wangu, nimeshasema. Unasikia mashehe walikuwa wanatuambia, mashehe walikuwa wanatuambia. Ndugu zangu katika imani, Mtume ametufundisha kucha zisiwe ndefu za miguu na mikono. Humu ndani kuna watu mnakucha kama kunguru humu msikitini, jiangalieni wenyewe. Na Mtume ametuambia kucha zikiwa ndefu zikatwe. Why? Because unapoachia kucha ndefu bakteria wanaingia, ni hatari kwako. Hao dada zetu usiseme wamekuwa na kucha angalau hata ibilisi afadhali. Ana kucha za zambarau, ana kucha za rangi ya machungwa, ana kucha za rangi nyeusi, ana kucha sijui za rangi gani, na unamkuta amenyoosha miguu ama mikono, anawekwa kucha. Mpaka lini dada yangu? Hata uwekwe kucha, kama we ni manyema manyema tu, huwezi kuwa na kucha za mtu mwingine. Jana nimepita pahala fulani Kariakoo juzi, napita eneo fulani nimezungukwa na nywele.
Tupu zinauzwa. Halafu hakuna aliyenijua kwamba mimi ni nani. Niko fresh tu, sijavaa kanzu wala kofia. Piga suruali na shati na t-shirt, nilikuwa nimevaa t-shirt. Nywele, ukitazama ni nywele, lakini ule ni mkongwe kutoka Kabuku Tanga. Na nyinyi wanamume mmegeuzwa mafala na wanawake. Na mind madem sana because kwa sababu ya nywele. Mwanamume una mind nywele za mkonge wa Kabuku, we ni fala. Ni mambo yanachekesha, lakini huu ndio ukweli. Niwaambie mwanamume mmezidi. Mwanamke anaangaliwa tabia njema. Hivi nyinyi wenye kucha mnapokwenda kustanji, mnapokwenda kule kustanji katika manispaa kule chini, sehemu ya maji machafu, mnastanji namna gani? Uchafu unatoka hautoki? Hautoki. Mnabakia na kinyesi. Wachafu. Ndugu zangu katika imani, ninapoyakemea mambo, please, please, sitaki kiki yako. Aliyenipa kiki ni Allah bas. Juzi nimetoka Haramain kwenye kipindi pale Thanawia. Saa tano, saa tano napita pahala hama binti wanatengeneza vyakula, wanatembeza vyakula. Nikamtazama namna alivyo, kuna kitu ameweka huku nyuma kama tikiti. Mnajua ndugu zangu katika imani, mimi naitwa Hashim Ahmadi Rusaganya Kabiriko Ruremesha. Mimi ni Muha wa Kigoma, kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya taifa Gombe. Unaweza ukauliza huyu jamaa katoka wapi? Uraia wake uko vipi? Hebu angalieni, maana watu wa Kigoma tunaulizwa sana uraia. My friend, Mtanzania wewe. Kwani wewe ukiwa raia wa Tanzania kwa Mungu ni nani? Unahitaji uraia wangu, please njoo uchukue, halafu uone kama na roho yangu itachukua. Nikawatazama, nimesimama pale, nilikuwa na kitabu changu. Kawa naangalia. Kwa sababu kazi ya dawa mimi kama Rusaganya ni profession yangu. Nimechukua degree Madina, nimesomea dawa. Kwa hiyo ninafanya kazi ninayojua. Najua hapa niko wapi, nipo na nani. Nikatazama ile hali. Alafu wanamume wengi wamezunguka pale wanakula miogo, wengine wanatia story because kuna something wanaangalia. Wanamume asimmegeuzwa mapapai. Sasa ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kufunika vyombo. Qala sallallahu alaihi wasallam, aghliqul abwaba, fungeni milango mnapotaka kulala. Wa aukiu siqaa, na muinamishe vyombo wakati mnapotaka kulala. Wa khamiru linaa, na mtafute vitu vya kufunika vyombo kama viko wazi vina maji. Wa atfiu lmisbaha, na mnapotaka kulala zimeni taa. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi. Hii ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya anayoeleza Mtume yote ni sahihi. Kwa nini tufunike vyombo? Kwa nini tufunike vyombo? Ndiyo maana Mtume katika hadithi nyingine, unapokuwa na glasi ya maji ukiweka hapo, kwa mfano, baada unaendelea na kazi zako, Mtume ametuambia weka kijiti chochote, kwa mfano glasi, weka kijiti pale au kalamu yako. Kwa nini ile kalamu iweke juu ya glasi? Ni kwamba chochote kile ambacho ni hatari kinakuja kunasa kwenye kile kitu ulichoweka juu. Haya hayafanyiki mpaka wanasema wazungu.